Tunawashukuru kwa kuchagua jimbo letu kama ambavyo tulizungumza. Tunajua kuna majimbo zaidi ya 370 kwa Tanzania na hapa Zanzibar kuna majimbo 50, lakini mmeamua kuja kwenye jimbo la Kiwani. Kwa hiyo wananchi wa Kiwani tunakushukuruni na niwaahidi kwamba huduma mtakazozitoa tunazithamini sana, na hizi ni baraka za Mwenyezi Mungu, ataenda kukulipeni malipo mema ya huko tuendako. Lakini nasi tuwahakikishie kipindi chote ambacho mtakuweko hapa tutakuwa pamoja nanyi. Tuko tayari kutoa mashirikiano ya hali na mali. Tunajua kazi ya madaktari, nyinyi kazi yenu ni ngumu na ni ya kitaalamu. Kwa hiyo niwaombe wananchi wenzangu tusikilize maelekezo ya madaktari. Maana saa nyingine wagonjwa sisi tunakuwa ndio madaktari, nasema bwana, hapa nichome sindano, hapa nipe dawa ya vidonge. Daktari ndio utaalamu wake unamuelekeza afanye kitu gani. Hawa ni wataalamu wako hapa, zaidi ya madaktari 30 wamekuja kwa ajili ya kutuhudumia sisi, na huduma hizi zote zitakuwa bure, hakutakuwa na malipo. Ndivyo madaktari eh? Maana kama kuna malipo mimi ndo mwakilishi wao, niwalipie wananchi wangu. Lakini huduma hizi tumekubaliana zote zitakuwa bure na hakutakuwa na malipo. Na kwa huduma zote ambazo kwa mujibu wa utaalamu zitaweza kufanyika hapa, watazifanya hapa. Zile ambazo zinahitaji uangalizi zaidi watashauri, na DMO yupo, watashauriana kuona hatua za haraka zinachukuliwa kwa yule ambaye atahitaji matibabu zaidi ambayo hayataweza kufanyika hapa. Lakini najua kwa matibabu kwa asilimia zaidi ya 80 yataweza kufanyika hapa. Dawa zipo na vitu vingine vipo. Najua wale ambao hawaoni vizuri kama mimi, miwani zipo, watapimwa, anahitaji miwani pia atapewa bure. Kwa hiyo niendelee tu kuwashukuru wenzetu hawa, wamejitolea kwetu. Mtakumbuka tuliahidi wakati ule kwamba tutaleta kambi za madaktari kwenye jimbo letu waje wahudumie wananchi. Mnakumbuka au mmesahau? Hii ndio kazi inaendelea. Sawa eh? Na baada ya madaktari hawa naamini wakimaliza wataendelea, lakini mwisho watarudi tena hapa. Madaktari huku ukija unakuwa hutaki kuondoka. Siku mbili mnaweza mkazidisha. Maana tuna siku nne, mbili tumekusudia wafanye wadi hii na mbili wafanye wadi ya Mwambe. Lakini bado tunaliangalia hili jambo kutokana na wagonjwa watakavyokuwa. Lakini mimi niwahakikishie madaktari wako salama, tunawafurahia, tunawapenda, tunawashukuru, na mjue kwamba nyinyi ni sehemu ya wanakiwani.